Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Katika historia ya dunia kuna aina nyingi za mapinduzi yaliyopata kutokea. Inaelezwa kwamba dhana ya mapinduzi ilianza kufanya kazi katika medani za kisiasa tangu milenia ya tatu kabla ya Ukristo. Jaribio la kwanza la mapinduzi lililorekodiwa na wanahistoria ni lile lililotokea mnamo zaidi ya miaka 2730 kabla ya Kristo, likijulikana kama The Seth Rebellion. Ilikuwa ni wakati wa zama za utawala wa kizazi cha pili cha mafirauni huko Misri. Ni katika enzi za mfalme aliyejulikana kama Seti Peribsen. Mapinduzi mengine maarufu ya kale ni yale ya Julius Kaisari alipovuka mto Rubicon akiongoza jeshi la Kirumi na kuuangusha utawala wa Gnaeus Pompey Magnus. Tukio hili lilitokea mnamo miaka 48 tu kabla ya Kristo. Kuna baadhi ya mapinduzi ambayo wanahistoria wanayaita kuwa ndio notable revolutions, mapinduzi ya kutajwa. Haya ni pamoja na American Revolution mwaka 1775 hadi 1783, French Revolution mwaka 1789 hadi mwaka 1799, European Revolution mwaka 1848, Russian Revolution 1917, Chinese Revolution 1940 na Cuban Revolution 1959. Hali kadhalika kuna mapinduzi yaliyofanyika katika ulimwengu wa Kiislamu. Maarufu kuliko yote ni mapinduzi ya Iran, Inqilabul Iran, yaliyoongozwa na Ayatollah Ruhollah Khomeini dhidi ya utawala wa Mfalme Shah Reza Pahlavi mwaka 1979. Hata katika Afrika yapo mapinduzi yanayoenziwa hadi sasa. The Revolution of Zanzibar yaliyotokea Unguja mnamo mwaka 1964 yakiongozwa na Abedi Amani Karume na watu wake kadhaa katika harakati za wazalendo kupinga usultani, yanaenziwa mpaka leo. Mapinduzi ya Libya pia ya mwaka 1969 ambapo Kanali Muammar al-Gaddafi akiongoza kundi la maafisa wa jeshi kumtimua madarakani Mfalme Idris wa kwanza, kuna wakati yalitazamwa kama mapinduzi ya Kiislamu. Hata hivyo, mapinduzi hayo yaliishia katika machafuko yaliyomtoa Gaddafi madarakani maishani. Baadhi ya wachambuzi wa kisiasa nao wanayahesabu machafuko hayo yaliyomtoa maisha Gaddafi kwamba ni mapinduzi mengine ya Libya. Kuna aina mbalimbali za mapinduzi ya kisiasa. Yapo yaliyotokea baada ya vita ndefu za wenyewe kwa wenyewe. Kuna yaliyotokana na maandamano makubwa ya umma. Katika mapinduzi ya aina hizi, aghalabu serikali nzima iliyo madarakani huangushwa na wahusika wake wote hufungwa, kufukuzwa nchi au hata kuuawa. Aina nyingine ya mapinduzi ni yale yajulikanayo kama seizure of power, ambapo kundi dogo au hata mtu mmoja humuondoa mkuu wa nchi na kutoa madaraka. Katika mapinduzi ya aina hii, wakati mwingine serikali hubaki ile ile, huondolewa wale tu wasiotakiwa na wana mapinduzi. Hii ni kama ilivyokuwa kwa Samuel Doe wa Liberia, Idi Amin Dada wa Uganda na wengine wengi. Na aina hii ya mapinduzi ilikuwa maarufu mno nchini Nigeria. Nigeria inaweza kuwa ni nchi pekee ya Afrika iliyotumia mapinduzi haya ya seizure of power kuwaondoa viongozi wake wengi madarakani. Wakati fulani niliwahi kusoma makala moja inayoitaja Nigeria kuwa kama taifa la angusha ni kuangushe. Unaweza kuona tangu uhuru wao mwaka 1963 hadi kufika mwaka 1985 wakuu wote wa nchi walipinduliwa. Kuna wakati ilipinduliwa serikali ya kiraia na kuingia ya kijeshi, lakini hata kuna wakati wakuu wa serikali za kijeshi nao walipinduliwa na wanajeshi wenzao. Kuna rais wa Nigeria Ernest Shonekan aliyedumu madarakani kwa siku 83 tu kisha akapinduliwa. Mapinduzi ni jambo linalohofiwa sana na wanasiasa. Ndio maana hata sasa duniani kote neno hilo huonekana kama kinyaa kutamkwa vinywani mwa wanadiplomasia. Sasa wameunda msamiati mpya, mageuzi.
Lakini hata haya mageuzi ukiyataalii vyema utagundua kuwa nayo ni aina tu ya mapinduzi. Mapinduzi yanaweza kumaanisha kuondoa mfumo wa utawala uliopo na kuleta mpya. Katika mapinduzi ya aina hii hata katiba hufutwa na ikatungwa tena. Lakini kuna mapinduzi ya kuondoa nafsi za watawala na mfumo mzima ukabaki. Lakini hata pale taifa zima linapokubaliana kuhama kutoka mfumo mmoja na kuhamia mfumo mwingine, nayo pia ni aina ya mapinduzi, ingawa tunayaita kuwa ni mageuzi. Hata yale mageuzi ya kiuchumi yaliyotokea Ulaya kuanzia karne ya 18 hadi 19 yaliyokusudia kumuondoa mwanadamu katika uzalishaji wa mikono hadi matumizi ya mashine yanatajwa kama mapinduzi katika maandiko yote ya historia. Yanatambulika kama Industrial Revolution, mapinduzi ya viwanda. Si kila mapinduzi ni mabaya, yapo yanayoleta faida na ustawi kwa watu wake. Pia mapinduzi si jambo la kukwepeka, ni hali ya kimaumbile kwa mwanadamu na viumbe vingine pia. Maisha kwa kawaida hupitia hatua kadhaa za mabadiliko, na hii ndio maana hufikia wakati jamii ikahitaji mabadiliko, na yasipofanyika kisheria, basi ndipo mapinduzi ya kinguvu hutokea. Mapinduzi kwa mwanadamu ndiyo silka yake ya kimaumbile. Hata uumbwaji wake unatajwa kupitia katika mageuzi kadhaa. Aya ifuatayo ya Qur'an tukufu ina kina kirefu cha hikima kuhusu mapinduzi. Yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumati thalathin dhalikumullahu rabbukum lahul mulku la ilaha illa huwa fa anna tusrafun, kwamba amewaumbeni katika matumbo ya mama zenu umbile baada ya umbile katika giza tatu. Huyo ndiyo Allah Mola wenu, yeye ndiye mwenye ufalme, hakuna aabudiwaye ila yeye. Basi mnageuzwa wapi? Aya hii inaeleza msingi mkuu wa maisha ya mwanadamu. Tangu tumboni mwa mama yake amekuwa mtu wa kupata mapinduzi kila baada ya muda. Giza tatu hapa linaonyesha vipindi vya mageuzi katika mfumo wa maisha ya mwanadamu. Giza maana yake huenda ikatokea shida katika zama za mageuzi hayo. Ukisoma haya yaliyotangulia kabla ya hii, bila shaka utapata mwanga mkubwa zaidi juu ya uhusiano wa mapinduzi na maisha yetu. Inaonekana kuwa hata mzunguko wa dunia nao ni mapinduzi fulani ya maisha. Inasemwa khalaqa samawati wal ardha bilhaqi yukawiru laila ala nahari wa yukawiru nahara ala laili wasakhara shamsa wal qamara kullun yajri liajalin musamma Allah huwa alazizul ghaffar, kwamba ameumba mbingu na ardhi kwa haki, anaupindua usiku juu ya mchana na anaupindua mchana juu ya usiku, na akavitiisha jua na mwezi, kila kimoja kinatembea kwa muda wake. Zindukeni, huyo ndiye mwenye nguvu mna msamehevu. Hapa tunaona kuwa hata usiku na mchana vimeitwa kuwa ni mapinduzi. Yukawiru nahara ala laili, maana yake ni kwamba hufanya mapinduzi ya kubadilisha baina ya usiku na mchana. Ni kama vile zipinduliwavyo serikali ya kiraia ikaja ya kijeshi, au ya uadilifu ikaja ya kifisadi na kinyume chake. Ndio maana hata mzunguko wa dunia kulizunguka jua kwa siku 365 huitwa revolution, mapinduzi. Maana ni mzunguko uletao majira tofauti yatuwezeshayo kulima, kupanda, kuvuna na kadhalika. Ni mapinduzi yaliyo muhimu mno kwa uhai wa viumbe. Kwa hali hii, ili mwanadamu aendane na maumbile ni lazima afanye mapinduzi ya mara kwa mara, na kila mapinduzi yana gharama zake. Ndio maana baadhi ya wataalamu wa zamani wameweka dhana ya evolution katika maumbile, kwamba mageuzi lazima yapatikane na asiye kwenda na mabadiliko hayo huangamia. Na ndio maana yakatajwa kwa jina la giza. Mtoto anapopinduka tumboni mwa mama yake hufikwa na hali tete, wakati mwingine husababisha hata homa kwa mama mjamzito. Hata anapozaliwa na kupata mageuzi ya kimaumbile na kuwa khalqan akhar, kiumbe mwingine kama inavyotajwa na Qur'ani, pia hupatwa na mshike mshike wa aina yake. Wataalamu huuita mshike mshike huo kuwa ni birth trauma, ambao hugharimu afya ya mama na mtoto azaliwaye, pengine husababisha kichaa na hata kifo. Hali hii ndiyo inayotokea katika mabadiliko yote ya kimwili, huja na vuguvugu kubwa kama la mapinduzi ya nchi. Hadhrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu anhu, Khalifatul Masihi wa pili, Aliwahi kuandika kitabu kiitwacho Inqilabi Hakiki, mapinduzi ya kweli. Humo ameeleza kwa kina falsafa juu ya mapinduzi. Ametaja mapinduzi ya kweli na yaliyodumu ni yale tu yaliyoletwa na manabii wa Allah. Mapinduzi ya kimwili siku zote hayakuweza kukidhi mahitaji ya watu, na ndiyo maana mapinduzi yalikuja baada ya mapinduzi mengine. Hivyo ni mapinduzi yaletwayo na Allah tu kupitia manabii wake ndiyo huwa ya kweli na ya kudumu. Siku zote mapinduzi hayo huzaa faida kwa watu. Ndiyo maana kila mara watu wanapovurugwa kimaisha duniani, Allah huleta manabii wake kufanya mapinduzi kwa watu hao. Walaqad dhalla qablahum aktharul awwalin, bila shaka walipotea wengi kabla yao. Walaqad arsalna fihim mundhirin, basi tuliwaletea mitume kati yao. Ndiyo maana Mtume mtukufu wa Islam alituhusia juu ya kuletwa kwa watu watakaokuja kufanya mapinduzi ya kidini na kidunia kila karne baada ya kuondoka kwake. Alisema, inna Allah yab'athu lihadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha, kwamba Allah atainua katika umati huu mwanzo wa kila karne moja, kila miaka 100, mtu ambaye ataleta mapinduzi mapya ya kidini. Mfululizo wa mapinduzi yaliyotokea duniani katika karne ya 18 na 19 ni ishara tosha kuwa dunia ilikuwa ikihitaji mapinduzi ya kweli. Mwishoni mwa karne ya 18, ambao pia ulikuwa ndio mwanzoni wa karne ya 14 ya Kiislamu, mwana mapinduzi wa kimbingu aliinuliwa huko Qadian, India. Si mwingine ila ni muasisi wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya duniani, Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam. Kama unaogopa kupinduliwa, basi fanya mapinduzi ya nafsi yako kwa kumpokea huyu masihi wa zama. Amani iwe juu ya kila atafutaye mwongozo. Ni mimi atafutaye hekima kwa amani, A.H. Mbanga, Kungwi,